Kama nilivyokujulisha awali, dunia imeadhimisha siku ya wanawake hii leo kuangalia mafanikio na changamoto mbalimbali anazozipitia katika kujitafutia maendeleo. Nchini Tanzania, maadhimisho hayo yamefanyika kimikoa, ambapo mawaziri wawili wametoa maagizo kadhaa ya kisera na kiutendaji ili kuhakikisha wanawake wanasonga mbele kimaendeleo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akiwa mkoani Mwanza amezipiga marufuku halmashauri zote nchini kutoa mikopo chini ya shilingi milioni 1 kwa wanawake kwa kuwa hazitoshelezi kuwaletea maendeleo. Naye naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde akiwa jijini Dodoma amewakumbusha wanawake kuimarisha ushirikiano baina yao na kujenga tabia ya kupendana ili kupiga hatua za maendeleo kwa pamoja.
Ni shamra shamra za siku ya wanawake mkoani Mwanza ambazo zimewakusanya wanawake wa mkoa huu kusherehekea kwa pamoja na waziri mwenye dhamana. Katika sherehe hizi zipo changamoto kadha wa kadha ambazo wanawake wanaona bado ni kikwazo kwa jamii inayowazunguka ili kujikwamua kimaendeleo.
Kuna baadhi ya mambo yanayopingana na kauli mbiu ya mwaka huu kama vile ndoa za utotoni, kutopata elimu ya afya ya uzazi, mtoto wa kike kutopata elimu bora, kutopata ajira, rushwa ya ngono, kudhalilishwa kwenye familia, shuleni, kazini, ushiriki katika ngazi za maamuzi na uwezo wa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza kusema haya ni baadhi ya matatizo ya wanawake wote, hata na wale ambao hawajapata nafasi ya kutoa mawazo yao, ingawa kwa siku za karibuni kumekuwepo na jitihada nyingi kupitia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kitaifa na kimataifa yenye nia njema ya kujenga usawa wa kijinsia. Bado mwanamke ana vikwazo vingi vya kumzuia kuwa chachu ya maendeleo. Kuna haja ya kubadili mifumo ya kitamaduni na mitazamo. Kuna haja ya kufanya juhudi za makusudi kuwakomboa wanawake wenyewe kimawazo ili wajitambue kwamba na wao ni sehemu muhimu katika jamii. Kuna ushahidi wa kutosha kwamba hadi leo hii bado kuna ndoa za utotoni na wasichana wenye umri mdogo na kupata mimba.
Ummy katika sherehe hizi anaweka bayana kwamba kwa halmashauri nchini kuendelea kutoa mikopo chini ya milioni 1 kwa vikundi vya wanawake haviwezi kuwanufaisha wanawake katika kutekeleza azma ya serikali ya kufikia uchumi wa kati na wa viwanda kutokana na fedha hizo kutokidhi idadi ya waombaji wa mahitaji yao.
Naendelea kuwataka wakurugenzi wa halmashauri, mambo ya kutoa mikopo ya kikundi 500,000, milioni 1, milioni 3 yamepitwa na wakati. Tutoe mikopo yenye tija katika kukuza biashara na uchumi wa wanawake. Leo nimekuta kikundi cha wanawake 35 kimepewa mkopo wa milioni 3. Ukizigawanya maana yake wanafanya biashara gani? Mkurugenzi wa maendeleo ya wanawake uko hapa. Nataka orodha ya vikundi ya mikopo kwa kila robo mwaka kutoka kwa kila halmashauri.
Hapa mjini Dodoma wanawake wameanza sherehe hizi kwa maandamano ambayo hutawaliwa na ujumbe wa kuhamasisha maendeleo ya wanawake. Akiwa mkoani hapa, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde amewataka wanawake kushikana mkono.
Kama mkijitokeza mbele ya kwetu sisi wakina mama, mnazungumza kwamba mnataka muone haki zenu zinalindwa, mnasimama mstari wa mbele, lakini ninyi ndio wa kwanza kwa kuongoza kwa kutokupendana. Wakina mama wengi hampendani. Sasa muanzie kwenu huko kwanza, ndo mtufuate huku sisi. Mpendaneni wakina mama, hacheni kuoneana wivu. Mwenzako akifanikiwa jifunze kupitia yeye.
Mavunde akaendelea kuwakumbusha wanawake wote nchini kutumia mifuko ya uwezeshaji kiuchumi zaidi ya 19 yenye ukwasi wa shilingi 1.2 trilioni ili kuepuka na changamoto ya mikopo yenye riba kubwa, hali inayosababisha wengine kuuziwa mali zao wanaposhindwa kulipa.
Rai yangu kwenu akina mama, najua ninyi huwa mko mstari wa nyuma, mko mstari wa mbele. Naomba muendelee kuchangamkia fursa hii, hasa za kujikwamua kiuchumi na hasa katika mifuko hii ambayo nimeisema, ili mifuko hii iwafae na iweze kuwasaidia Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili.
Baadhi ya wanawake nao wakaona ni wakati sasa kwao kutumia fursa zinazojitokeza kujikwamua kiuchumi.
Niwatake rai wanawake wote tuungane kwa pamoja, tujikomboe sisi kama wanawake, lakini hata wanaume pia wabadili fikra na tuone wanawake na wanaume wako sawa sawa.
Wanawake mlio kama nyumbani, amkeni sasa, msichague kazi, fanyeni kazi kwa juhudi. Usimaanishe kwamba umesoma, una masters, una degree. Hapana, fanya kazi, elimu kama elimu ipo tu.
Historia ya siku hii ilianza kwa kuitwa Siku ya Wafanyakazi Wanawake ya Kimataifa, ambayo ilikuwa ikiadhimishwa Machi 8 kila mwaka, huku lengo la maadhimisho hayo lilikuwa ni kuonesha upendo na heshima kwa mwanamke kutokana na mafanikio yake katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kijamii na kiuchumi.
Na katika kuiadhimisha siku ya wanawake duniani nimezungumza na Flora Kimario ambaye ni rubani wa ndege za jeshi la polisi hapa nchini, na akiwa na imani kwamba mwanamke mbali ya kuwa mfanyakazi ana wajibu wa kutimiza majukumu yake kama mama.
Siku ya mwanamke duniani ni kwangu mimi naona ni siku ambayo ni kwa ajili ya kumpongeza, kwa sababu kila siku ni siku ya mwanamke. Ila hii ni maalum kwa ajili ya kumpongeza kwa sababu mwanamke anafanya vitu vingi ambavyo mwanaume hawezi kufanya. Kwangu mimi ndio hivyo tu.
Na tumekuwa siku zote katika kuadhimisha siku hii tunaangazia changamoto zinazotukabili wakina mama, wanawake kwa ujumla, mtoto wa kike na vitu vya hiyo, lakini pia tunaangalia mwanamke amepiga hatua kiasi gani kwenye nyanja tofauti tofauti. Wewe unadhani nini kinaweza kufanyika kwenye siku hii muhimu kabisa?
Siku ya leo inatakiwa tuendelee kuhamasishana kama wamama na kupeana motisha like kwamba tunatakiwa tusikae na kubweteka kutegemea wanaume. Tunatakiwa tutoke tufanye, hata kama ni kidogo, lakini lazima mwanamke utoke na ujikwamue kiuchumi, hasa kiuchumi. Yeah.
Wewe ni rubani na ni mwanamke, kazi ambayo zamani kipindi kilichopita ilikuwa kidogo wanaume wengi ndio unawaona, na siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia wanawake miongoni mwao ukiwa wewe wakijitokeza kwenye fani hii. Unazungumziaje hii dhana ambayo imejengeka sana katika jamii mbalimbali?
Kwanza ujue Fatma, hakuna kazi ya mwanamke na kazi ya mwanaume. Zote tunaweza kufanya. Ila huko nyuma ilikuwa kwamba mwanamke anakaa nyumbani zaidi na watoto, kwamba anatakiwa kutunza watoto tu, kazi zake ziwe za nyumbani. Lakini kwa sasa hivi wanawake imekuwa tofauti, kwamba ni lazima wote tutoke tufanye kazi. Kwa hiyo kazi ile waliokuwa wanasema ni ya mwanaume, hata mwanamke anaweza kuifanya.
Kwa upande wako sasa, ningependa kujua kwa kifupi kabisa ulikotoka na mpaka ulikofika sasa.
Nilikotoka kulikuwa kugumu, kwa sababu ilikuwa kwamba kwa katika yani kuaminika ilikuwa ngumu, kwa sababu mfumo dume ulikuwa ni hasa. Lakini kadri siku zinavyokwenda mfumo dume unakwenda kutoweka taratibu taratibu. Kwa hiyo sasa hivi kuna wepesi. Yani mimi ninapokuwa nasimama hakuna sehemu naangaliwa kama mwanamke, naangaliwa kama rubani, kwamba huyu ni rubani kama rubani mwingine yote. Yani hakuna sehemu nitamention kwamba huyu ni mwanamke. Ni rubani.
Hamna hofu kwamba huyu mwanamke anatuendesha leo bwana?
Huko nyuma ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi hapana. Hakuna hiyo. Sasa hivi
Mafunzo yako umepatia wapi?
hapa nchini na Afrika Kusini.
Hapa nchini Afrika Kusini. Katika kipindi chote ambacho umekuwa kwenye mafunzo, umeonaje ushiriki wa wanawake katika fani hii?
Ushiriki ni mdogo sana, kwa sababu kikubwa ambacho nimekigundua mimi, mwanamke sio kwamba hawezi, anaweza, ila ile hofu ambayo tayari ameshajengewa kwamba kazini ngumu hutaiweza wewe, kwa hiyo unakuta wanaenda kwenye nani nyingine, kwenye fani zingine. Lakini hii ni taaluma ambayo hata wao yani kila mwanamke anaweza, kila mtu anaweza, ila ushiriki wa wanawake bado ni mdogo mdogo sana.
Tunapozungumzia urubani na swala zima la kuweza kurusha ndege, changamoto kubwa ambayo tunaiangalia kwenye sekta hii ni nini?
Gharama.
Gharama.
Mafunzo ya urubani ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo unakuta hata yule ambaye alikuwa ana uwezo wa kuweza kufanya hii kazi, yani kusoma, yani ni mzuri darasani, hana woga, hana nini, lakini inapofika familia, kipato hakuna, hapati mtu wa kumfadhili, yani kama serikali kufadhili. Kwa hiyo inafika mahali anakwenda kufanya kitu kingine, lakini malengo yake na ndoto zake alitamani kuwa rubani, kwa sababu ya gharama ni kubwa sana.
Wewe umepata mafunzo haya tayari ukiwa ndani ya jeshi ya?
Ndani ya jeshi la polisi.
Mbali na mafunzo haya, tayari ukiwa rubani sasa, safari zipi ambazo unaona safari hii kweli nilipata changamoto kupita maelezo na sitasahau, yani hivyo?
Hadi ni safari moja ambayo nilitakiwa kwenda Iringa, alafu hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, na Iringa uwanja wake unavyojua ulivyo uko katikati ya milima. Kwa hiyo kuja kushuka pale mpaka upate ule uwanja, yani unakuwa kila wakati uko kwamba anytime naenda kukutana na mlima. Ndio hiyo tu ilikuwa ni ile.
Ulikuwa na abiria?
Nilikuwa na abiria.
Hongera sana.
Kwamba
Mbali na urubani wewe ni mama? Unaiangalia vipi sasa kazi? Kuna watu ambao wanasema kazi zinanibana sana. Tunaambiwa sasa hivi maadili kwa watoto wengi yamekuwa kidogo ni changamoto. Wazazi tunalalamikia kila siku hatukai na watoto kwa muda wa kutosha, ndio maana inasababisha vitu vingine kutokea na nini. Kwa kazi yako na majukumu yako kama mama, unaweza kuyafuatilia kiasi gani kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa?
Fatma, yani ukweli unabaki kwamba watu tunataka kujisingizia tu. Lakini ukijua nafasi yako, ukaijua na kazi yako, hakuna kitakachokushinda. Kazi yako umeipenda, wewe ni mama, haibadilishi mama wako. Nafasi yako ya umama hakuna mtu mwingine atakushikia. Maadamu uko duniani, hakuna atakayekushikia nafasi hiyo. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi zako, unapomaliza kazi, ujue nina watoto wananisubiri, natakiwa kufanya nao homework, natakiwa kuna vitu niwaangalie, nirekebishe, nijue tabia zao. Lazima utarudi nyumbani. Lazima utakwenda kuangalia familia yako, utasimama pale kama mama. Kwa hiyo mimi niko hivi, kazi yangu naimalizia pale ninaposhuka kwenye ndege. Urubani wangu unabaki pale. Nitarudi kesho kufuata pale na kuingia nao kwenye ndege. Nikinyanyuka pale ni nyumbani, mimi ni mama, mwanamke wa Kitanzania, ninafanya kazi zangu zote, ninakuwa na watoto wangu. Kwa hiyo sioni kama kuna ugumu. Hakuna ugumu wowote na sijawahi kuona ugumu mimi.
Flora Kimario, huyu ni rubani, si tu rubani wa ndege bali ndege za polisi Haki ya Mungu, kweli mnaweza.
Za jeshi la polisi.
Tukisalia kwenye siku ya mwanamke duniani, wadau wa kikosi kazi cha kampeni za ajira, kazi, staha pamoja na upatikanaji wa huduma za jamii kwa wanawake wanaona kwamba ifiki wakati sasa kuangalia wanawake wasio kwenye sekta rasmi ya ajira nchini ili nao wajikomboe kimaisha.
Ajira zisizo rasmi zinawanyima wanawake fursa ya kupata haki stahiki za ajira, ikiwa ni pamoja na kukosa fursa ya kuwa wanachama kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, kutokuwa na bima za afya, kukosa likizo ya uzazi na likizo ya ugonjwa, kutokuwa na mikataba inayozingatia masaa ya kazi yenye staa.
Na huko nchini Marekani zimetolewa tuzo za wanawake 10 jasiri duniani kwa mwaka 2019, ambapo miongoni mwao ni Anna Henga. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC hapa nchini Tanzania. Tuzo hizo zimetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na kushuhudiwa na mgeni rasmi Melania Trump ambaye ni mke wa Rais Donald Trump. Tumezungumza na Anna Henga baada ya kupokea tuzo hiyo mjini Washington.
Kutolewa kwa wanawake wenye uthubutu wa kuweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Tuzo hii kwa mwaka huu 2019 imetolewa kwa wanawake 10 ulimwenguni kutoka nchi mbalimbali, lakini nimebarikiwa kupata kutoka Afrika Mashariki mimi peke yangu na kutoka Tanzania pia mimi peke yangu. Natambua kuna wanawake wengi wanafanya juhudi mbalimbali za kutetea haki za wanawake na haki za binadamu kwa ujumla, ambazo zinatambulika sana na tunazitambua juhudi hizo. Ninapenda kutoa wito katika siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3 kwamba tuendelee kuwa na mapambano ya kutetea haki za wanawake na haki za watoto na haki za watu wenye ulemavu. Na pili, napenda kutoa wito kwa wanaume pia. Bila wanaume dunia isingekuwepo. Bila ya wanawake dunia isingekuwepo. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo wanaume pia napenda kutoa wito kwamba waendelee kuheshimu haki za wanawake na mifumo kandamizi yote ambayo inasababishwa na wanaume ni vizuri ikaachwa ili tuweze kuishi katika dunia yenye amani.
Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa nchini, akiwa amepata tuzo kati ya wale wanawake 10 ambao wametuzwa huko nchini Marekani. Heri ya siku ya wanawake duniani. Heri pia kwa kufuata.
Mimi njoo umenisahau.
Sijakutakia, nisubiri tumalize mambo yote ya siku ya wanawake.
Shukrani.